Mwenge wetu wa Uhuru, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ileje.
Ileje oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Tunduma safi! Ileje oye! Mheshimiwa ya mji wa Tunduma kwa mapokezi.
Nakiri na niseme na mkabidhi Mwenge wa Uhuru 2018 mkuu wa wilaya ya Ileje ukiwa salama, unang'ara, unawaka vizuri, hauna taratibu zozote zisizokuwa zinastahili, na namshukuru Mungu nimeukimbiza katika wilaya yangu ya Momba, kwa maana ya halmashauri ya Momba na halmashauri ya mji wa Tunduma salama salimini. E Mungu msaidie mkuu huyu wa wilaya ninayemkabidhi mwenge huu wa uhuru.
Mkuu wa wilaya Ileje, nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru ukiwa salama, unameremeta, unang'aa. Ninakiri kupokea wakimbiza mwenge kitaifa 6 wakiongozwa na ndugu Charles Francis Kabeho na msafara wake wote. Mwenge huu wa uhuru ukiwa wilayani Ileje utakimbia kilomita 139. Utakagua miradi, utazindua miradi miwili, utaweka jiwe la msingi miradi miwili na kukagua mradi mmoja. Jumla ya miradi mitano yenye thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 354 287 441. Aidha, utaangalia na kukagua shughuli za kupambana na rushwa, ukimwi, malaria na madawa ya kulevya ndani ya wilaya Ileje. Nakiri kupokea mwenge huu. Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele Ileje jamani. Wakina mama vigelegele, wakina baba makofi. Kidogo mnacheza kidogo. Watoto tucheze, turuke, tufurahi. Tuimbe kwa nguvu. Hapa mwimbi, hapa mwimbi.
Za Mwenge wa Uhuru. Hivyo tutumie fursa hii sasa kuweza kumwalika Isa Abasi Mohamedi aweze kuongea na wananchi wa mahali hapa. Isa, karibu.
Za mwenge mpaka eneo la mkesha, ikiwa ni mwelekeo moja kwa moja kwenye sala ya utii kwa Mheshimiwa Rais.
Uhuru oye! Ileje oye! Taifa, ndugu yetu Charles Francis Kabeo, nipende kukukaribisha kituo cha kwanza kabisa cha mradi wetu ambao utaweka jiwe la msingi. Nikwambie wilaya Ileje tuko 69% ya utekelezaji wa sera ya ujenzi wa vituo vya afya kila kijiji. Ni vijiji 24 tu vimebaki kukamilisha sera hiyo ya kitaifa. Sasa hii zahanati ni moja ya zahanati 19 zinazojengwa ambazo zimefikia hatua mbalimbali. Mojawapo ni hii. Ziko kwenye mazingira magumu huko, hutaziona, lakini mojawapo ni hii kati ya zahanati 19. Karibu sana Kimbiza Mwenge Kitaifa.
Tunajenga zahanati yetu, mimi niseme kwanza nianze kwa kuongeza wananchi, kwa sababu ujenzi huu umechukua muda mrefu, kwa sababu ni nguvu kazi za wananchi wenyewe. Wananchi wanachangishana fedha, zikipatikana ndio wanakuja kuendelea, zikikosekana tena wanasubiria. Kwa kweli ni jitihada kubwa, lakini yote ni kudhamiria kwamba maeneo haya muweze na nyinyi kuwa na sehemu ya watu kuja kupata matibabu. Lakini pamoja na hilo, mradi nimesema ni mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba niko tayari kuweza kuweka jiwe la msingi ili ujenzi uweze kuendelea.
Haya. Haya. Jengo hili la zahanati ya Mapogolo limewekwa.
Kama halmashauri tutaweza kuongeza kiasi kikubwa zaidi ili kuweza kukamilisha ujenzi huu wa zahanati miongoni mwa zahanati 19 ambazo sasa hivi tuna mpango nazo kuweza kuzikamilisha ndani ya wilaya. Kimsingi kama ambavyo unaona hili jengo katika finishing, na ukiona katika hii zahanati tumeweza kuchangia jumla imeweza kugharimu milioni 22,498, lakini sisi kama halmashauri tukiwa tumeweza kuchangia milioni 5. Bado tuna kazi kubwa ambayo tutaweza kuhamasishana tuweze kuona tunapata pesa ya kutosha tuweze kuwaongezea tuweze kukamilisha zahanati hii, na muda si mrefu hii zahanati iweze kukamilika na wananchi waweze kupata huduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.